Sasa tuangazie hali ilivyo katika kaunti mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19. Serikali ya kitaifa, zile za kaunti, mashirika na watu binafsi wanaendelea kujizatiti kuchukua hatua za kuwasaidia waathiriwa wa ugonjwa wa COVID-19 ambao umesababisha kiwewe duniani kote. Katika kaunti ya Machakos, wenye kampuni na viwanda wametoa mchango wa vyakula na vieuzi kwa serikali ya kaunti hiyo vitakavyotolewa kwa watu wasiojimudu.
Taifa hili limeshuhudia juhudi za kukabiliana na athari za ugonjwa wa COVID-19 huku visa vya maambukizi vikiongezeka kila uchao. Katika kaunti ya Machakos, Gavana Dr. Alfred Mutua alipokea maelfu ya tani za vyakula vya msaada na vieuzi kutoka viwanda mbalimbali katika kaunti hiyo.
Watu wamepoteza kazi, na nawaomba wale ambao wanaandika watu kazi, wale ambao wana kampuni, wana duka, wana factory, tafadhali tusiwafute watu kazi. Najua hakuna biashara, afadhali tuwalipe nusu ya mshahara walikuwa unapata ama hata kwota ya mshahara badala ya kumfuta mtu kazi, kwa sababu ukimfuta kazi anaenda wapi? Na hii ni Kenya, na korona itakuja itaenda, kwa sababu hiyo ni kuongeza umaskini.
Kwingineko, kampuni ya uchimbaji madini katika kaunti ya Kwale ya Base Titanium kutoka nchini Australia imepanua mpango wake wa kusambaza chakula kwa familia mbalimbali wakati huu mgumu wa janga la COVID-19. Maneja wa uhusiano mwema wa kampuni ya Base Titanium Pius Kasim amesema kampuni hiyo imekuwa ikitoa misaada ya dharura kwa wasiojimudu tangu mwezi Machi.
Hakikisha kwamba kama una cha ziada, kama ni kilo 2, kama ni kilo 3 za unga, za mahindi, za maharagwe, umemsaidia jirani yako ambaye yuko karibu na wewe, na utakuja kukuta dunia yote, Kenya yote, kaunti zote tumefaidiana kwa kirahisi.
Naye mbunge wa Ijara Sofia Abdinur ametoa mchango wa vyakula vya thamani ya shilingi milioni 1 pamoja na shilingi 500,000 taslimu zitakazosambazwa kwa wakaazi wa eneo bunge hilo wakati huu wa mwezi wa Ramadhan. Na viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Samburu wanaandaa mkutano wa kutafuta mbinu za kuwasaidia wahubiri na Wakristo wasioweza kujimudu. Mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda amesema wahubiri na wafuasi wao wamekuwa wakikumbwa na masaibu mengi tangu makanisa yalipofungwa ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19.
Tunajua kwamba saa hizi makanisa imefungwa, pastors wetu pia wanaumia, washiriki wao pia wanaumia, kuna wale ambao ni vulnerable. Tutasaidia mapastors wetu kwa wale ambao hawajiwezi wakati huu mgumu.
Hali kadhalika, mwenyekiti wa vuguvugu la kuwasaidia wanawake huko Mombasa, Amina Abdalla, anawataka wahisani kuunga mkono kampeni ya kuondoa watu wenye akili punguani kutoka barabara za mji wa Mombasa kama njia ya kuzuia kuenea kwa COVID-19. Kufikia sasa, watu 15 walio na akili punguani wamekusanywa na kupelekwa kwenye vituo vya afya ambapo wamepimwa na hatua mwafaka kuchukuliwa.
Na wagonjwa wote 30 wanakula asubuhi saa 6 na jioni. Kwa hivyo natafuta mpaka nasikia kama kichwa changu hata mimi nitakuwa wazimu very soon, kwa sababu lazima wale wale na wale vizuri, na anapokula dawa anakula chakula kingi zaidi. Kwa hivyo naomba well wishers wajitokeze tusaidiane.